Siku tatu. Lakini wizi wa fedha za umma za matrilioni ya fedha yanayoibiwa, CCM sio ajenda yao. Hivi sasa tunashuhudia kila kona ya nchi malalamiko makubwa. Tunashuhudia sehemu kubwa ya watuhumiwa wa ufisadi waliotajwa kwenye ripoti ya mkaguzi ndio walioteuliwa kwenda kugombea ubunge, na kinyume chake wabunge na madiwani waliokuwa wanahoji uwajibikaji ndani ya baraza la madiwani na bunge wameinguliwa kugombea kupitia CCM. Wabunge zaidi ya 28 wa Chama cha Mapinduzi waliokuwa wakiibua hoja nzito kwenye kamati za bunge kwa maswali, utungaji wa sheria, bajeti, maazimio ya bunge na uliziaji wa mikataba wameinguliwa kugombea. Wakati huo huo, baadhi ya wabunge ambao hata hawakuwahi kuchangia chochote ndani ya bunge kwa miaka 5 wamekuwa mstari wa mbele kuteuliwa. Na haya nayasema kwa uwazi kabisa, hii ni nchi yetu. Kuna mawaziri watatu wameshinda kura za maoni, wao na wake zao, wao na wake zao. Kuna wakubwa humo kwenye nani, kwenye vikao hivyo vya kamati vya uteuzi, ameteua mwanae, ameteua mkwe wake, ameteua mdogo wake. Hao wadogo zake hao hawajawahi kumkosea. Waliomkosea peke yao ni akina Mpina. Kuna mwingine mkubwa kateua wadogo zake wanne waingie bungeni. Yaani wanaambizana, na wewe shangazi ingia, na wewe mjomba ingia, na wewe mdogo wangu wewe, na wewe uko jaza fomu. Tunaopitisha majina ni sisi.
Hussein Mwinyi.
Alafu kikafanyika kikao kikubwa cha siku tatu, watu wanakesha ili kuwaondoa tu akina Mpina. Siku tatu CCM wanakesha. Ukiwaambia taarifa ya FIU kwamba kuna miamala shuku ya trilioni 463, hakuna kikao CCM. Lakini tumuondoe Mpina tuweke ndugu zetu, tumuondoe Mpina tukose mtu wa kutupinga tunayoyaleta bungeni. Hapo wanakesha siku hata wiki wanaweza kukesha kuondoa majina yao. Hivi sasa tunashuhudia kila kona ya nchi malalamiko makubwa ya wananchi wakilalamika kukatwa majina ya wagombea wanaowataka wao wa nafasi ya udiwani na ubunge. Haya maneno kama nayazungumza mimi Mpina ya uongo, nyinyi wote mmeshuhudia. Wananchi kule wakipiga makelele diwani wao kafutwa, wakipiga makelele mbunge wao kakatwa, bila hata kupigiwa kura za maoni. Yaani kuna genge la watu limesema hakuna huyu kwenda kupigiwa kura za maoni. Yaani huyu asiwe mbunge, wanaamua wao. Badala ya kuachia wananchi wakaamue, badala ya kuachia wanachama wakaamue hatima yao viongozi. Linakaa genge tu, huyu tukileta mikataba yetu ya wizi huwa anatuzuia, kata. Huyu akienda kugombea kule tunajua tumeweka mtu wetu ambaye ni ndugu yetu, rafiki yetu, ambaye akifika bungeni yeye kazi yake itakuwa kupiga makofi. Sasa huyu kwa sababu wananchi wake wanampenda sana na walifanya utafiti kabisa, wakagundua kwamba akina Mpina hawa hata wangeleta fedha zile walizochangisha siku hiyo zote wakazipeleka wangeshindwa tu. Wakaona jibu ni kumkata tu. Sasa leo hii wananchi wote wanalalamika, mmekata madiwani wao, mmekata wabunge wao, wengine wakigomea mikutano ya kampeni na kutoka nje, wengine wakifanya maandamano kwenda kwenye ofisi za CCM kata, wilaya, mikoa, wengine wakikataa kwenda kupiga kura, na wengine wakivamia hadi ofisi za chama hadi makao makuu ya CCM Dodoma na kulalamika kwenye ofisi hizo kupinga upendeleo wa wazi uliofanywa na chama ya kuwaondoa wagombea hao bila sababu za msingi, vilio ambavyo havikuweza kusikilizwa, na kwa dharau kubwa na kiburi cha hali ya juu uchaguzi uliendelea bila kuzingatia maoni ya wananchi. Haya yanaendelea, yanafikirisha sana. Hivi unaondoa bungeni wabunge akina Mpina, yaani mbunge ambaye mpaka amemshauri rais kurasa 235 aondoke bungeni aende nyumbani kabisa,
Baba Levo.
lakini Baba Levo yeye safi. Leo Nicodemus Maganga unamuondoa mbunge Nicodemus Maganga, mbunge ambaye aliibua hoja nzito ndani ya bunge, akaliomba bunge litunge sheria ya mafisadi hao wanyongwe, na alikuwa na sababu za msingi.
Kwamba kama mtu mmoja akiua mtu mmoja ananyongwa, huyu anayekula fedha wagonjwa wakakosa dawa na wakafa maelfu kwa maelfu, kwa nini yeye hanyongwi? Leo anataka aende nyumbani, akakae nyumbani. Josephat Gwajima, mbunge huyu ambaye amekuwa akipigania sera za muda mrefu ndani ya bunge, miaka 50, miaka 25, na ushauri mwingi kibao ndani ya bunge. Pigania, kataa watu kutekwa. Kosa, maana sisi wanataka watu watekwe. Atoke kabisa ndani ya bunge akakae nyumbani. Geoffrey Mwamba, mchumi mzuri, a financial analyst mzuri, amekaa kwenye kamati ya bajeti, anashauri mambo mazito. Leo ameagwa aende nyumbani. Flatei Massay, huyu amekuwa akipiga sarakasi ndani ya bunge akiomba watu wake wapate barabara za lami. Barabara ya lami hajapata, sarakasi amepiga ndani ya bunge hapo, anataka aende nyumbani. Godwin Kunambi huyu amekuwa akipigania wananchi migogoro ya ardhi na kuja na masuluhisho ya ardhi ya migogoro ya ardhi nchini, ardhi ipimwe tupate maendeleo. Amekuwa mmoja wakati akiwa mkurugenzi, ameupanga ule mji wa Dodoma mpaka leo hii tunavyoona mipango yote hiyo alifanya huyu Kunambi. Mbunge mzuri, anagombana na mikopo ya ovyo ya ardhi iliyokopa, badala ya kupima ardhi wanakopa kwa ajili ya washa na mambo mengine. Leo anaagwa aende nyumbani. Christopher Ole Sendeka na Emmanuel Ole Shangai wamelalamikia sana mambo ya kuhamishwa kiholela wananchi pale Ngorongoro. Wamelalamika mpaka rais akaunda tume kutokana na hao wabunge wawili. Wananchi wameonewa, wamehamishwa kiholela, wengine wamesumbuliwa. Tume inakuja kuundwa baada ya usumbufu mkubwa na mazila makubwa kupelekwa kwa wananchi, ndio tume inakuja kuundwa. Leo wabunge hawa wote walioyafanya hayo wanaagwa bungeni waende nyumbani. Mrisho Gambo, mnaona jinsi alivyokuwa anapambana na wizi kwenye mkoa wake, na watu wakawa wanasema huyu Mrisho Gambo huyu ni muongo muongo. Ameenda mkuu wa mkoa mpya, ameenda kukuta wizi unaoendelea kule Arusha. Leo anataka agwe aende nyumbani. Na ninawapa hii mifano michache. Wabunge hawa 28, ukiichukua orodha yao, bunge lote lililokuwepo hili, ile kilimu yote iliyokuwa inauliza maswali imeondolewa. Wameondolewa ili kupisha ufisadi unaoendelea usipate upinzani wa aina yoyote. Wameondolewa ili kupisha wake wa mawaziri wapate nafasi. Wameondolewa ili kufanikisha magenge ya kisiasa yanayopangwa kwa ajili ya kufanya uharamia kwenye nchi yetu yafanikiwe. Kwa ujumla, mambo yanayoendelea katika uchaguzi wa kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi ni kielelezo kwamba mtawala na watawala wote wamelenga kuandaa bunge dhaifu, bunge ambalo litaruhusu ubadhirifu na ufisadi wa kila aina ya fedha na mali za umma, bunge ambalo litaruhusu kutungwa kwa sheria mbovu na kuwaumiza wananchi, kutimiza mikataba ya ovyo inayouza rasilimali za umma na kufilisi taifa. Bunge litakaloendekeza uchawa. Sifa. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, naomba kuweka rekodi sawa. Hayo yanayoendelea katika Chama cha Mapinduzi ni andiko la muda mrefu wa Chama cha Mapinduzi na serikali yake, ambapo tulianza kushuhudia viongozi na wakuu waandamizi wa chama na serikali wakibadilishwa na kusafishwa kila uchwao. Tumeshuhudia makatibu wakuu wakibadilishwa mara tatu. Makatibu wakuu kiongozi wamebadilishwa mara tatu. Wakurugenzi wa idara ya usalama wamebadilishwa mara 4. Makatibu wakuu wa CCM wamebadilishwa mara tatu. Makamu mwenyekiti wa CCM bara wamebadilishwa mara tatu. Makatibu wa siasa na uenezi wamebadilishwa mara 5. Yaani katika kipindi hiki cha miaka 4 5 unakuwa na badiliko kubwa hivyo la viongozi. Sasa hapo tatizo ni nini? Tatizo ni wale wanaobadilishwa au anayebadilisha? Maamuzi haya ya kubadilisha viongozi wakuu na nyeti unaibua maswali makubwa. Ni kweli jambo hili limefanyika kwa maslahi ya umma au maslahi binafsi? Ni kweli jambo hili La kubadilisha viongozi kwa kiwango hiki ndani ya miaka 4, sisi hatujazoea na sio jambo la kawaida, na linadhihirisha kwamba tuna viongozi ambao sio wastahimilivu. Kuenguliwa kugombea ndani ya CCM. Ndugu wahariri, waandishi wa habari na Watanzania, nimeongea kwa ujumla kwa kirefu kuhusu CCM. Sasa kwa kuwa mimi sio mwana CCM tena, nitaomba niongelee kuhusu kuenguliwa kwangu kwa uchache. Kabla Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hajashika majukumu ya urais, nilikuwa naibu waziri ofisi yake, ofisi ya makamu wa rais, ambapo nilifanya kazi vizuri na ya kuvutiwa sana na alivutiwa sana na utendaji wangu kazi, ambapo alikuwa akinipongeza mara kwa mara, tena kwa barua, na barua ninazo. Nakumbuka operation ya usafi wa mazingira ambapo nilizunguka nchi nzima kusimamia na kuhamasisha usafi hadi kutokomeza kipindupindu nchini, kuweka msimamo na kuhakikisha kuwa taasisi za umma za Muungano zinakuwa na ofisi Zanzibar, jambo ambalo nililisimamia kikamilifu na ikawa. Nakumbuka pia mwaka 2016 na mwaka 2017 nilikuwa mwakilishi siku ya Kizimkazi Day kama mgeni rasmi, ambapo nilifanya kazi nzuri na alinipongeza kwa barua pia. Na mwisho mwaka 2017 alinikomendi vizuri na nikapanda kuwa waziri kamili. Wakati nikiendelea na utumishi wangu bungeni katika kipindi cha mwaka 2021 na mwaka 2025, baada ya yeye kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikaanza kuona ghafla mahusiano ya kiuongozi na yeye na baadhi ya viongozi wa chama na serikali yamezorota. Nami sikukaa kimya, nikachukua hatua na kufuatilia kujua kulikoni. Nilifanikiwa kufanya vikao na viongozi wakuu wa chama na serikali, wakiwemo aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndugu Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti wa CCM wa bara kwa sasa ndugu Steven Masato Wasira, na aliyekuwa katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa sasa ndugu Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi na wengine wengi. Na mara kwa mara niliomba miadi ya kuonana na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, jambo ambalo nalo halikuwezekana na sikufanikiwa kurejesha mahusiano hayo. Kwa hiyo mimi sikujua tatizo ni nini, lakini nilianza kusikia kwamba wewe unampiga vita mama, wewe unampiga vita rais. Mimi nikachukua hatua ambayo pamoja ilikuwa ni kukutana na viongozi waandamizi wakubwa wa serikali mpaka vyombo kujua issue nini. Lakini na hawa niliowataja hawa kama wanaweza kunikana, tumekaa nao hawa wengine masaa 3 kuzungumza kama kuna changamoto yoyote na kutafuta hata appointment ya kuonana na Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama taifa ili kuzungumza kama kuna tatizo lolote, jambo ambalo nalo halikuwezekana. Sasa mwaka 2023 nilitungiwa tuhuma za uongo na kushtakiwa kwenye kamati ya maadili ya chama taifa, ambapo katika kikao hicho kiliongozwa na makamu mwenyekiti wa CCM ndugu Abdulrahman Kinana, ambapo baada ya kupokea maelezo yangu kikao kiliridhika kuwa sina hatia na kwa uzito wa hoja nilizozitoa, mwenyekiti wa kikao hicho mzee Kinana alikuwa excited, akanyanyuka kwenye kiti chake na kunifuata na kunikumbatia kwa furaha kubwa, akisisitiza kuwa sina mashaka na majibu na endelea kutekeleza majukumu yako ya kuisaidia serikali, kwenye kikao cha ndani cha kamati cha maadili. Mwaka 2024 nilifunguliwa mashtaka mengine kwenye chama ngazi ya wilaya kwa tuhuma za uongo ambazo zilikosa mashiko na kutelekezwa. Lakini baadaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Simiyu Shemsa Mohamed Seif alijitokeza hadharani na kutoa shutuma nyingi za uongo dhidi yangu. Licha ya kitendo hicho kuwa hakiruhusiwi kwa mujibu wa katiba na maadili ya chama, lakini mwenyekiti huyo hakuchukuliwa hatua yoyote kwa mujibu wa taratibu za chama. Tatu, kusukiwa mipango mingi ya kutaka kuuawa na mipango hiyo kutangazwa hadharani katika vyombo vya habari, lakini wahusika hawakuweza kuchukuliwa hatua yoyote. Nne, kufokewa bungeni na kupewa kashfa za kila aina na baadhi ya mawaziri, hasa wanaposhindwa kujibu hoja zangu, hoja za wananchi nilizoziibua bungeni, ambapo badala ya kujibu walinishambulia binafsi licha ya kanuni za bunge kukataza mambo hayo, lakini hakuna hatua iliyochukuliwa na kiti.
Tuhuma za uongo na kusimamishwa vikao 15 vya bunge mfululizo mwaka 2024 baada ya kuibua kashfa ya sukari iliyopoteza fedha na ajira nyingi za Watanzania na hivyo kukosa uwakilishi wa wananchi bungeni na jimbo la Kisesa na taifa kwa ujumla. Nne, Rais alipofanya ziara wilaya ya Meatu mkoa wa Simiyu 17 Juni 2025 aliwaeleza wananchi na vikao vya uchujaji kuwa wasinichague, jambo ambalo ni kuingilia mamlaka ya wananchi na ni kinyume na katiba na kanuni ya miongozo ya CCM pamoja na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika mkutano huo, jambo la kushangaza, baada ya mimi kuwasilisha changamoto na maombi ya wananchi wa jimbo la Kisesa, Rais Samia Suluhu Hassan alidai kuwa huko ni kujitafutia umaarufu, jambo ambalo liliwaduaza wananchi wa Meatu na Watanzania wengi waliofuatilia mkutano huo. Itakumbuka pia kabla ya mkutano huo kuanza, mimi na yeye tulitembelea hospitali ya wilaya ya Meatu ambapo vijana wanne walikuwa wamefariki na wengine 36 walikuwa mahututi, wengine kupata ulemavu wa kudumu kwa kukatika miguu, mikono na masikio, ambapo wote ni kutoka jimbo la Kisesa. Baada ya kupinduka kwenye lori usiku kuamkia usiku wa mkutano kuamkia siku ya mkutano lililokuwa linawasafirisha kwenda kwenye mkutano wake makao makuu ya wilaya mjini Mwanhuzi, jimbo la Kisesa. Pamoja na kwamba nilihudhuria mkutano huo na Mheshimiwa Rais nikiwa kwenye majonzi makubwa ya kufiwa na vijana wanne na wengine wakiwa afya zao ziko hatarini, yani wakiwa mahututi na wengine wakiwa wanasafirishwa kupelekwa hospitali ya rufaa Bugando. Kauli za Mheshimiwa Rais zilinitafakarisha sana, ikabidi nirudie tena na tena kusikiliza hotuba ya mkutano huo ili kuona kama kuna makosa nimefanya, lakini sikuona tatizo lolote zaidi ya kuwasilisha changamoto tu za wananchi. Sasa kiongozi mkubwa kama yule anafika kwenye mkutano wa mbunge wake, mbunge ambaye tena yeye mwanamama, mbunge amefiwa na vijana wanne wako mochwari, wengine mahututi wanatakiwa kupelekwa Bugando, na mimi tumetoka kukagua naye, kuwatembelea naye katika hospitali ya wilaya ya Meatu. Pengine kweli yawezekana sikuwa kawaida, lakini bado niliangalia hotuba yangu ile, sikuona kosa lolote ambalo nilifanya kwenye mkutano ule. Kwa hiyo inamaanisha kwamba huyu kiongozi ana chuki zake za muda mrefu dhidi yangu, na alikuwa tu alisingizia tu mkutano, lakini na kwamba nadhani huo mkutano alikusudia kuja kusema hayo aliyoyasema. Taarifa ya jina langu kukatwa zilianza kutangazwa miaka miwili iliyopita. Taarifa za jina langu kukatwa kugombea ubunge wa jimbo la Kisesa zilianza kutangazwa miaka miwili iliyopita na baadhi ya viongozi wa CCM, na baadaye baada ya kuchukua fomu ya kugombea ubunge ilitangazwa na vyombo vya habari mapema baada ya vikao tu vya kamati ya siasa ya wilaya na mikoa kumalizika, jambo ambalo ni kinyume pia ya katiba na maadili ya CCM na wengi iliwashangaza. Kwa hiyo matukio machache niliyoyaeleza inaonyesha wazi kuwa mwenyekiti wa CCM Taifa ndugu Samia Suluhu Hassan ana chuki zilizopitiliza dhidi yangu kwa sababu anazozijua yeye, na inafikirisha na kuleta maswali mengi. Moja, nainguliwa kugombea ubunge wa jimbo la Kisesa kwa sababu ya kupigania hatua ya serikali kuweka mnunuzi mmoja katika zao la pamba, kitendo ambacho kimesababisha bei ya pamba kuporomoka kutoka 2500 mpaka 1200. Wananchi kuuza pamba yao kwa mkopo, kuweka mizani mibovu inayopunja zaidi ya kilo 20 katika furushi la kilo 100, makato makubwa ya takriban 800 kwa kilo moja ya pamba. Wananchi masikini wanaolima kwa dhiki kubwa wakiwa na changamoto nyingi za ukame na wadudu waharibifu. Je, hilo ndio kosa langu? Yaani ilikuwa wananchi hawa wamepelekewa utaratibu wa kinyonyaji, mnunuzi mmoja, hakuna ushindani wa bei. Sasa hivi bei imeshuka tena, ilikuwa 2500 miaka mingine, leo ni 1200, lakini nasikia tena imeshuka mpaka 1150. Watu wanapeleka mizani ya ovyo kwa sababu hakuna ushindani. Kifurushi moja linakatwa mpaka kilo 20. Leo wananchi wamewekewa makato tu ambayo hayana ushindani, makato makubwa, mara shilingi 500, mara shilingi 800 kwenye kilo moja ya pamba. Haya yote nilitakiwa mimi niyapigie makofi tu, Kuyakataa haya ndio mimi kinapeleka nifukuzwe CCM, ndio nikatwe kuwa kiongozi, ndio nifutwe kugombea kwa sababu ya kukataa huu udhalimu unaofanywa kwa wanunuzi wa pamba. Katika serikali kusimamia na kudhibiti wizi, rushwa, ufisadi na ubadhirifu wa fedha za umma kama ilivyoripotiwa katika ripoti za CAG na FIU PPRA, ambapo ripoti hizo zimekuwa zikionyesha upotevu wa fedha wenye wastani wa trilioni 30, lakini watuhumiwa wa ufisadi huo wamekuwa wachukuliwi hatua yoyote za kinidhamu wala kisheria, na mbaya zaidi wamekuwa wakipandishwa vyeo na kuteuliwa nafasi kubwa zaidi za maamuzi. Katika taarifa nimekuwa nikisisitiza kwamba tunayo miamala shuku yenye thamani ya trilioni 443 sasa hivi iliyoripotiwa na chombo chetu cha FIU. Sasa tatizo la Mpina ni kusimamia hayo. Yaani naenguliwa kugombea kwa sababu ya kukataa ufisadi, kwa sababu ya kukataa wizi, kwa sababu ya kukataa rushwa, kwa sababu ya kukataa fedha za Watanzania zisiibiwe. Ndio maana naondolewa. Na naondolewa kwenye nafasi za kugombea, naondolewa. Lakini kutoa maoni na mapendekezo yenye kurasa 235 katika Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi, ambapo niliainisha kwa kina namna fedha za umma zilivyoibiwa na kugawanywa na kuishia kwenye mifuko ya baadhi ya watendaji, viongozi wa serikali na watu binafsi ambao ni zaidi ya shilingi trilioni 40 kwa mwaka hupotea. Hilo ndio kosa langu. Je, hilo ndio kosa langu la kunyimwa nafasi ya kugombea, ya kuondolewa CCM? Kuitaka serikali kuleta bungeni mikataba 43 ya rasilimali iliyoingiwa bila kibali cha bunge kinyume cha sheria ya nchi, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo ndio kosa langu. Nainguliwa kugombea kwa sababu nimedai ile mikataba iliyoingiwa, na madai haya ni kwa mujibu wa katiba ya nchi kwamba mikataba ya rasilimali lazima iletwe bungeni. Hilo ndio kosa langu la mimi kuondolewa na kukatwa. Kuiomba serikali kuchukua hatua madhubuti ya kuzuia udhibiti wa uvamizi wa tembo kwa wananchi wangu, ambao niliomba mbele ya Mheshimiwa Rais siku ile. Wananchi wangu wameuawa katika jimbo la Kisesa katika miaka hiyo niliyozungumza, zaidi ya wananchi 18 walikwisha uliwa na tembo. Na nikamwomba Mheshimiwa Rais achukue hatua, akaacha kuchukua hatua, akanishambulia binafsi. Kesho yake akauawa mwalimu, na siku iliyofuata akauawa mwananchi mwingine. 20 kwa wilaya ya Meatu. Hilo ndio kosa langu. Kuwapigania wananchi wangu kwamba sasa kuuawa na tembo basi, ndio kosa langu la kuondolewa kwenye uongozi. Naondolewa bungeni kwa sababu ya kupinga vitendo vya utekaji na mauaji ya raia wasio na hatia, na ajira za Watanzania kupewa wageni na wengine kushikiliwa mahabusu bila sababu za msingi. Hilo ndio kosa langu. Kuifungulia mashtaka serikali mahakamani kwa kuingiza sukari nchini kinyume cha sheria, kwa kutumia makampuni yasiyo na sifa, kuagiza sukari zaidi ya mahitaji, kutoa misamaha ya kodi kiholela, kuingiza sukari isiyo na ubora na kusababisha hasara kubwa kwa taifa na kuua viwanda na soko la ndani. Je, hilo ndio kosa langu? Si ni jukumu la mbunge kwa mujibu wa ile ibara ya 63(2). Ni jukumu la mbunge kuchukua hizo hatua. Unachukua hatua hizo bungeni, ameshindikana bungeni, ilienda mahakamani. Ndio kosa langu. Mbona ni kwa mujibu wa katiba kabisa. Hakuna uharamia wote, hakuna jinai yoyote. Lakini ndio kosa langu la kufutwa kabisa nisiwe kiongozi kwa sababu ya kuyasimamia hayo, kwa sababu ya kuipeleka serikali mahakamani, ndio nafutwa uongozi. Kuhoji sababu za kuongezeka deni la serikali kwa muda mfupi, miaka mitano, kutoka trilioni 60.9 Aprili mwaka 2021 hadi trilioni 107.7 mwaka 2025, sawa na ongezeko la shilingi trilioni 46.8, huku kila mwaka tukiwa tunalipa deni la serikali wastani wa trilioni 13.1. Ongezeko hili limepatikanaje? Na nikaomba kwamba okay, kama limepatikana kwa njia sahihi tuletewe basi mchanganuo. Si mnasema tumejenga SGR, haya weka pale SGR tumetumia shilingi ngapi? Mmesema tumejenga bwawa la Mwalimu Nyerere, weka Busisi, weka kiwango cha Busisi, lete jedwali linaloonyesha mchanganuo wa matumizi hayo ili Watanzania wote wajiridhishe na matumizi hayo. Na mambo Sio takwimu za kutengenezwa na mgombea au mtu yoyote. Mpaka sasa hivi serikali imeshindwa kuwasilisha jedwali la mchanganuo wa matumizi ya mikopo walioikopa kwa muda wa miaka 5. Liwe kosa la Mpina au kosa lenu? Nimeomba serikali kuitaka serikali kutoa maelezo juu ya uhalali wa malipo ya shilingi trilioni 1.45438 zilizolipwa kama fidia katika makampuni mbalimbali katika mahakama za kimataifa ya usuluhishi wa migogoro na uwekezaji na biashara, yani ICSID. Fedha ambazo zimelipwa bila bajeti na bila kibali cha bunge. Trilioni 1.438. Mimi nimehoji na nikaomba, hizi ni fedha za Watanzania, haziwezi kulipwa mahala bila bunge kujua, bila wananchi kujua. Tunataka tuelezwe nani alihalalisha malipo haya. Ndio kosa langu la kuondolewa bungeni? Si walitakiwa kunijibu tu. Kwa hiyo naondolewa ili akosekane wa kuhoji. Kuitaka serikali kuwalipa mishahara na maslahi bora wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vijiji, madiwani kama inavyofanywa kwa viongozi na watendaji wengine wa serikali. Je, hilo ndio kosa langu? Kuwaombea mishahara hawa nao walipwe kama wanavyolipwa viongozi wengine, ndio kosa langu la kuondolewa bungeni? Naenguliwa bungeni, naenguliwa kugombea ubunge kwa sababu ya kupinga, kwa sababu ya kupigania barabara za lami na kudai ujenzi wa madaraja kwa wananchi wa jimbo la Kisesa. Ndio kosa langu ning'olewe ubunge kuwa wa Kisesa? Naenguliwa kugombea ubunge kwa sababu ya kupigania ajira za vijana, ambapo hivi sasa vijana wanapomaliza vyuo wanazagaa na hakuna chombo kinachofuatilia shughuli wanazozifanya. Je, hilo ndio kosa langu? Naamini kuwa naondolewa bungeni ili kuondoa upinzani wa hoja na kuruhusu kila kinachopelekwa bungeni kipite kama kilivyowasilishwa, hata kama kina madhara makubwa kiasi gani kwa taifa. Na nimeondolewa ili kupisha magenge ya kisiasa na empire kwa maslahi binafsi. Ndugu wananchi, waandishi wa habari na wahariri, mimi ni kijana ambaye nimefunzwa na kujifunza uzalendo na kujifunza uzalendo na kutumikia nchi yangu kutoka kwa Mwalimu Nyerere na waasisi wetu. Matendo yangu si mapya na utekelezaji wa mafunzo hayo mmekuwa mkiyaona katika maeneo mbalimbali. Mwalimu Nyerere aliwahi kunukuliwa akitoa rai kwa vijana akisisitiza, tunataka kuona vijana jeuri katika taifa hili na wenye kujiamini, sio waoga, akina ndio bwana, akina ndio bwana mkubwa. Tunataka kuona vijana wenye ujasiri wa kuhoji na kupiga vita mifumo ya kidhalimu isiyoshabihiana na matakwa na matarajio ya jamii ya Watanzania. Tunataka vijana waasi mifumo kandamizi, ubwana na ufisadi katika taifa hili. Hayo ukiulizwa moja kwa moja tu unasema si ndio hawa kina Mpina, ndio hawa aliokuwa akiwatengeneza maono Mwalimu Nyerere, haya maono ya muda mrefu, lakini tunakuja kuyatekeleza leo. Leo hii mimi Luhaga Joelson Mpina, kosa langu ni kuwa jeuri na kujiamini. Kosa langu ni kuhoji na kupiga vita mifumo ya kidhalimu. Kosa langu ni kuasi mifumo, ni kuasi mifumo kandamizi. Kosa langu ni kuisimamia na kuitetea Tanzania. Kwa kuwa haya ndiyo makosa yangu, basi wacha iwe hivyo. Sioni haya wala sitaonea haya makosa haya. Nimejitolea kuwa mkosoaji wa aina hii kwa maslahi ya nchi yangu. Na sasa ninagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili nikakomeshe mifumo hii ya kidhalimu, kugandamiza ubwana na ufisadi katika taifa letu kwa vitendo. Mimi nimekataa kuwa sehemu ya historia chafu iliyoandikwa na viongozi wa CCM. Mimi kijana wenu na ndugu yenu nimekataa kuendelea kuwa sehemu ya serikali dhaifu. Mimi Luhaga Joelson Mpina kwa muda mrefu nimekuwa mwanamageuzi. Nimekataa kunyamaza na kunyamazishwa. Mimi nimeamua kusimama na kuyaongoza mabadiliko. Mwalimu Nyerere alisisitiza kwamba watu wanataka mabadiliko, wasipoyapata ndani ya CCM watayatafuta na kuyapata nje ya CCM. Mwalimu Nyerere alisisitiza kwamba Watu wanataka mabadiliko, wasipoyapata ndani ya CCM watayatafuta na kupata nje ya CCM. Mpina na ACT Wazalendo. Ndugu wananchi na waandishi wa habari na wahariri, kama mnavyonifahamu vyema, mimi ni mtu wa kudadisi na kuchunguza mambo kwa umakini mkubwa sana. Miaka mingi mnanifahamu, mnamfahamu ndugu yangu Zitto Kabwe, na miaka ya karibuni nimefuatilia chama ambacho yeye pia akiwa kiongozi wake. Nimejiridhisha pasipo mashaka kwamba ACT Wazalendo inatoa jukwaa muhimu na madhubuti kwa kufanikisha kazi na ajenda ya kizazi chetu na kuikomboa nchi yetu. ACT Wazalendo imeonyesha ukomavu mkubwa wa kisiasa, kisera na kiuongozi kupitia shughuli na misimamo yake, haswa kupitia baraza kivuli la mawaziri. ACT Wazalendo wamenuisha uzalendo kweli kweli kwa kuzungumza, kwa kusimamia ajenda za wananchi katika kila sekta: uporaji wa ardhi, mifugo, ukiukwaji wa haki, usimamizi na ulinzi wa rasilimali na mambo mengine. Hapa nimekuwa pia hata kabla sijajiunga na ACT Wazalendo nilikuwa nikifuatilia sana, nakuta uchambuzi mkubwa kabisa wamechapisha uchambuzi wa taarifa ya CAG, chama pinzani, na ukweli ni chama cha kichanga kwa sababu ukiangalia kwa maana ya kuanzishwa kwake, lakini unaona watu wanatumia wanaumiza kichwa. Taarifa ya CAG ina kurasa nyingi sana, ukichukua vitabu vyote ni zaidi ya kurasa 3000. Wanachambua, wanatoa ushauri wa kitaalamu serikalini. Kwa hiyo ni chama ambacho nimekuwa nikikifuatilia sana nyenendo zake hata kabla ya kujiunga nacho. Hata hivyo, yapo mambo muhimu makuu ambayo mimi Luhaga Joelson Mpina nakubaliana pasipo shaka kwamba ACT Wazalendo, mimi na ACT Wazalendo tutasisitiza na kuyafanyia kazi. Ufisadi umeshamiri nchini. Aliyepaswa kupambana na ufisadi anawaambia mawaziri wake wale kwa urefu wa kamba zao. Hatutaki mzaha wa ulinzi wa rasilimali za taifa hili, halikubaliki hata kidogo. Sisi tutawashughulikia mafisadi kweli kweli na tutazikata hizo kamba walizofungwa nazo. Rasilimali za umma zinauzwa kama peremende. Rasilimali, lazima tukomeshe uharamia huu, lazima turejeshe thamani ya nchi yetu. Tutahakikisha rasilimali za umma zinalindwa kwa wivu mkubwa na zinasimamiwa kwa weledi mkubwa kwa ajili ya manufaa na maslahi ya taifa letu. Kauli mbiu yetu inayosema taifa, taifa la wote, maslahi ya wote. Tatu, hakuna kitu cha thamani katika nchi yetu kama maisha ya kila mmoja wetu. Haiwezekani watu wanaendelea kutekwa na kuuawa. Haiwezekani uhai wa thamani ya maisha ya wananchi yakachezewa. Hatuwezi kukubali hoja dhaifu kwamba eti kufa ni kufa tu, kwamba kifo ni kifo tu. Hili halikubaliki. Haiwezekani vifo hivi vinatokea, waziri, IGP, DCI, OCD na makamishna bado wako maofisini. Huu mfumo mzima lazima ufumuliwe. Ni lazima wasiojulikana wajulikane, lakini waliopotea nao tuwapate. Nne, nchi yetu ina utajiri mkubwa wa rasilimali asili. Serikali ya CCM imeshindwa kuzitumia vyema kwa maslahi ya wananchi wote. Badala yake imejikita katika kukopa kukopa kila uchwao. Tuna jukumu la kujenga taifa lenye uchumi linalojitegemea kutumia miradi mikakati kama Mchuchuma Liganga, lakini tunayo madini, tuna gesi, tuna misitu na mali asili zingine ambayo utaleta manufaa makubwa na unafuu mkubwa wa maisha kwa Watanzania. Tano, tunasema kwamba serikali ya CCM inawakamua wananchi na kuwawekea mfumo wa kutozwa kodi lukuki. Hili halikubaliki. Sote tunasema tutawapunguzia wananchi mzigo wa kodi na tozo. Tutajenga taifa lenye mazingira rafiki kufanya biashara na shughuli za uzalishaji.
Tunalaani kitendo cha wananchi kunyimwa huduma za afya kwa kukosa fedha. Hivi sasa ukienda hospitali kama huna fedha utakufa. Ukifa ndugu zako hawapewi maiti mpaka walipie kuikomboa maiti ya ndugu yao. Lakini serikali ya CCM inauza hadi maiti, hali ambayo haikubaliki. Lazima tuhakikishe kila Mtanzania anapata bima ya afya inayomwezesha kupata huduma zote za matibabu. Hakuna biashara za vifurushi. Na hapa mambo unapewa bima mpaka inayochagua magonjwa. Ni mzaha uliopitiliza. Yaani unapewa bima alafu inachagua magonjwa. Yaani ukiugua hii ndio utatibiwa. Sasa alafu hela zinakatwa bila kuchagua magonjwa. Saba, tunaumizwa kitendo cha vijana wanaosoma kumaliza vyuo na kuishia kuzagaa mitaani. Ajira hakuna. Utawala wa CCM umeishiwa maarifa ya kuzalisha ajira. Tunahitaji uchumi ambao uzalishaji wa ajira. Tunahitaji serikali inayojihusisha moja kwa moja kwenye kuzalisha ajira zitakazo waneemesha Watanzania wote. Hata pale nilikuwa naangalia pale kwenye harambee pale. Kwenye nchi yetu hakuna watu ambao wamenyanyasika kama wafanyabiashara. Wafanyabiashara, wakandarasi na wazabuni wa nchi hii wanaidai serikali zaidi ya trilioni 3.5. Almost asilimia ya tenda zinazotolewa nchini, karibia asilimia 70 ya miradi ya fedha zote tunazoziidhinisha wanapewa wageni miradi hiyo kuitekeleza. Serikali imeshindwa kusimamia sera ya ulinzi wa viwanda ndani ya nchi. Watu wanajenga viwanda hapa vya chanjo, wanajenga viwanda hapa vya mafuta, badala yake wanaruhusiwa tena madalali wengine kuleta bidhaa hizo hizo ambazo ndani ya nchi zinazalishwa na kuua viwanda hivyo. Wauzaji wa sukari hawa, nilienda mahakamani mwaka jana, viwanda hivyo vingekufa. Mpaka sasa hivi nchi hii ingeanza kuagiza sukari kutoka nje ya nchi kila mwaka. Bidhaa ambazo zinaweza kutengenezwa tu hapa ndani ya nchi zinaagizwa nje ya nchi. Wewe unajenga kiwanda hapa cha mbolea, alafu nchi inaagiza mbolea nje ya nchi. Ni manyanyaso juu ya manyanyaso. Ukienda kwa wachimbaji wadogo kule wanatozwa kodi. Mtu anachimba, unachimba mawe mifuko 100, karibia mifuko 50 yote wanagawana watu, mara ushuru, mara huyu nani, mara huyu nani. Licha ya gharama zote ulizotumia wewe pale. Maeneo ya wachimbaji wadogo yamekabidhiwa wageni. Yamekabidhiwa wageni bila aibu. Sasa ukiwaona pale wako pale wanashiriki harambee, lakini pale wengine waliokuwa wanashiriki harambee tunawadai zaidi ya bilioni 400. Hawakuwahi, wameshindwa kuzilipa bilioni 400 tunawadai. Pale anaenda kwenye mkutano wa CCM kwenda kutoa bilioni 1 ili asidaiwe zile bilioni 400 tunazomdai. Tunaikataa. Nilikuwa nazungumzia swala la ajira. Tunaikataa mikopo maarufu mikopo ya kausha damu kwa kila mama na mfanyabiashara wadogo. Mikopo hii imewaumiza sana na vya kutosha na kuharibu familia nyingi. Tunahitaji asilimia 10 za mapato ya halmashauri zinatengwa na zinagawiwa kwa haki na kuhakikisha wananchi walengwa wote wananufaika nayo. 9, tunatambua thamani ya wakulima, wafugaji na wavuvi. Makundi haya ni ya muhimu sana, kwani yanatuhakikishia usalama wa chakula na uchumi wa taifa letu. Sekta hizi ni nyeti kwa kuwa zinaajiri mamilioni ya Watanzania. Tutahakikisha tunakabiliana na changamoto walizo nazo ambazo ni nyingi tu. Kama nilivyosema, bei za mazao zinauawa kila leo. Mnatangaziwa tu, leo bei imeshuka, leo soko la mazao hamna. Tumeshuhudia umasikini umeshamiri. Watanzania milioni 26 hawamudu kupata chakula na kujikimu katika nchi yenye utajiri mkubwa kama hii. Tunakataa mfungamano yote ya umasikini, mafungamano yote ya umasikini. Sisi sio masikini. Sisi sio masikini. Sisi sio masikini. Sisi sio wanyonge.
Umaskini sio jambo la fahari. Umaskini ni pandikizi la CCM. Kwa maono haya, nina kila fahari kusema kwamba niko kwenye chama makini na jukwaa sahihi la kuwakomboa wananchi. Unakutana na chama cha wazalendo kama hiki, hawana ruzuku kama CCM. CCM ambayo ina kila kitu, lakini unakutana na chama ambacho muda wote kinajishughulisha na shughuli za Watanzania, kimejaa wazalendo kweli kweli. Kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi na waandishi wa habari, nimekuwa kwenye tafakari, kuwaza na kuwazua kwa muda mrefu namna ya kufanya mapinduzi makubwa ya uchumi na maendeleo, kukomesha upendeleo, uonevu na dhuluma, na kuongeza ufanisi wa utoaji wa huduma za kijamii. Aidha, nimekuwa nikitoa ushauri mbalimbali ya namna ya kufikia malengo ya kuijenga taifa Tanzania mpya. Na hivi karibuni nimetoa maoni na mapendekezo katika Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi yenye kurasa 235 ambapo kumejaa mipango na mikakati, maono na changamoto na fursa katika taifa letu. Aidha, ninazijua changamoto na mahitaji ya kina walionayo wananchi kwa sasa na matamanio yao, ambapo nimeona badala ya mimi kuendelea kuwa mshauri nikatekeleze yale ninayo yashauri na yale wanayoyataka Watanzania. Kwa sababu kama unashauri, ushauri hausikilizwi. Kama unashauri unaandika mpaka kurasa 235 unafukuzwa bungeni. Dawa ni moja tu, ni kuamua hao washauriwa ili wewe ukatekeleze yale maono ambayo unaona kwamba yana maslahi makubwa kwa Watanzania. Nagombea nafasi hii ikawe sehemu ya kutuma ujumbe kwa watawala kwamba haitakuwa itokee katika historia ya nchi yetu mtawala kujipa mamlaka makubwa zaidi ya kuteua wawakilishi wa wananchi, wabunge na madiwani. Kilichofanywa sasa hivi na CCM kujipa madaraka ya kuteua wabunge, kuchagua nani akagombee, ni kumpa mamlaka mtawala. Ameshapewa nafasi na katiba ya nchi kuteua karibu watu wote. Anateua wabunge, anateua wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mawaziri, manaibu waziri, anateua mpaka waziri mkuu, anateua mpaka majaji. Kwa hii attempt ambao wameifanya kuirekebisha katiba ya CCM leo, wanataka wakateue na wabunge. Maanake bunge nalo litokane na uteuzi wa rais. Chombo ambacho kwa mujibu wa ibara ya 63 ni chombo ambacho kina kazi ya kwenda kuisimamia serikali na kuishauri serikali. Sasa serikali anajigeuza yeye ndio mwenyekiti wa chama ili ateue wabunge wa kwenda kumsimamia. Kwa hiyo anachagua wabunge ambao yeye anaona kwamba hawa lolote lile nitakao wapelekea watakubali. Anafanya uteuzi wa mpaka wabunge. Na ndio maana wabunge 28 niliozungumza wameondolewa bungeni ni kwa sababu hiyo, kwamba watakataa yale ambao wao wanayoona kwamba wana mpango wa kwenda kuyafanya. Nagombea nafasi hii ikawa ishara kwa Watanzania ya kuchochwa kukataa nchi yetu kuwa matukio ya maovu ya watu kutekwa, kuuawa, kuonewa na kunyanyaswa na kufanyiwa dhuluma za kila aina. Nne, nagombea nafasi hii ikiwa ni ishara na hitimisho la kucheleweshwa, la kuchezewa na kufujwa fedha na mali za umma, kwamba katika historia ya nchi yetu haitatokea fedha na mali za umma kugeuzwa kuwa mali binafsi na kunufaisha watu wachache, na nchi yetu kuwa nchi oevu ya utakatishaji wa fedha haramu. Hayatakuwepo mambo ya aina hiyo, na fedha zetu kuibiwa bure bure, na wala viongozi kula kwa urefu wa kamba. Nagombea nafasi hii ikiwe ni ishara ya kuusuka upya uchumi wa Tanzania na nchi yetu kupanda na kushuka katika kupanda na kushuka uchumi kati Kupanda na kushuka katika uchumi wa kati, hali ambayo haikuwepo, mfumuko wa bei holela, riba kubwa na kushuka kwa thamani ya shilingi. Haya yote yataenda kusimamiwa kikamilifu. Nagombea nafasi hii ikiwa ni ishara ya masuala ya muungano yaliyokosa suluhisho kwa muda mrefu sasa kufika mwisho, na hata mahusiano ya Tanzania na nchi zingine yaliyoanza kuzoofika sasa yataenda kuimarika. Nagombea nafasi hii ikiwa ishara ya kukomesha mikataba mibovu nchini, ajira na kazi za Watanzania kuchukuliwa na raia wa kigeni, nchi yetu kugeuza kuwa dampo la bidhaa feki na bandia ikawe mwisho. Nagombea nafasi hii ikiwa ni ishara ya kuhakikisha kuwa kumeimarika huduma za matibabu nchini na kwamba hakutakuwepo tena kwenye historia ya nchi yetu mama mjamzito, watoto chini ya miaka 5, wazee na walemavu na wenye magonjwa sugu kama figo, kansa, kisukari, presha na mengine kulipishwa gharama za matibabu, kutozwa gharama za matibabu kwa marehemu na kuhifadhi mwili wa marehemu kwenye hospitali kudaiwa fedha. Hili halitakuwepo. Pia swala la kuwa na bima ya afya inayochagua magonjwa halitakuwepo kabisa katika historia ya Tanzania. Nane, nagombea nafasi hii ikawe ishara ya kuhakikisha mifumo ya elimu inaimarishwa, mifumo ya utoaji elimu na uboreshwaji, utafiti kupewa kipaumbele, kuwekewa mwongozo wa kusimamia kikamilifu swala la mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na kuhakikisha kuwa vijana wanaohitimu ngazi mbalimbali za elimu wanapata ajira serikalini na sekta binafsi. Nagombea nafasi hii ikiwa ni ishara ya Watanzania kupata katiba mpya waliopigwa danadana kwa muda mrefu. Nagombea nafasi hii ikiwa ni ishara ya kumaliza matatizo makubwa ya wafugaji ya malisho na maji na kukomesha uonevu na dhuluma wanazofanyiwa wafugaji, kuuawa, kutaifishwa mifugo yao, kuachwa maskini, serikali kukataa kurejesha mifugo yao hata baada ya kushinda kesi mahakamani, na kuhakikisha kuwa rasilimali za uvuvi zinalindwa kwa maslahi ya taifa. Nagombea nafasi hii ikawe ishara ya kukomesha uonevu unaofanywa kwa wakulima wa kuuziwa mbolea na mbegu na bei na ya kuuziwa mbolea na mbegu kwa bei kubwa, kuuziwa mbegu na viuatilifu feki, kuuziwa mazao yao huku mazao yao yakiuzwa kwa bei ya kutupwa, kuporwa na kunyang'anywa ardhi. Haya yatakwenda kukomeshwa. Nagombea nafasi hii ikawe ishara ya kukomesha dhuluma na ukatili wanaofanyiwa wafanyabiashara, ambapo zabuni na kandarasi wanapewa wageni hata kwa kazi ambazo zinaweza kufanywa na wazawa, kuagiza bidhaa nje ya nchi hata zile zinazozalishwa nchini, kukataa nchi yetu kugeuzwa kuwa dampo la bidhaa feki ambapo inapelekea kuua viwanda na uwekezaji nchini. Lakini pia madai ya wazabuni na wakandarasi kulipwa kwa wakati. Hakuna sababu yoyote kwenda kuwakopa hawa wazabuni na wakandarasi ambao bajeti ilishatenga fedha halafu wanaingia huku wanakopa tena. Nagombea nafasi hii ikawe ishara ya kuhakikisha kuwa rasilimali za nchi kama madini, ardhi, mafuta, gesi, nishati, misitu, mbuga za wanyama, mifugo, rasilimali za uvuvi, bandari, viwanda vya ndege, viwanja vya ndege zinatumika kikamilifu kwa manufaa ya umma na si vinginevyo. Nagombea nafasi hii ikiwa ni ishara ya uwajibikaji kwa watumishi wa umma na kwamba suala la maslahi bora kwa watumishi wa umma sio hisani, bali wanastahili kutokana na mchango wao mkubwa katika kutoa huduma za kujenga uchumi, huduma na kujenga uchumi wa nchi yetu. Pia kuondoa usumbufu wanaopata hivi sasa wastaafu na kuhakikisha kuwa wanalipwa stahiki zao kwa wakati na kupewa malipo kila mwezi yanayoendana na hali ya sasa ya maisha. Unakuta wastaafu wetu wengi hawalipi kwa wakati, lakini pia hata viwango wanavyolipwa haviwatoshi kabisa kujikimu katika maisha. Maisha yamepanda, wewe umebaki unalipwa kiwango kile kile ambacho hata inafika mahala hata nauli tu ya kukifata haitoshi. Yani kiwango unacholipwa hata kulipia tu nauli saa nyingine kiwango hicho hakiwezi kutosha. Nagombea nafasi hii ikiwa ishara ya kuwepo usimamizi madhubuti wa mapato ya serikali na matumizi sahihi ya fedha za umma. Nagombea nafasi hii ikiwa ishara ya kuanza mapambano mapya ya kupiga vita udini, ukanda, ukabila na ubaguzi wa rangi. Pia haitatokea tena katika historia ya wananchi kunyimwa haki ya kuabudu, kufungiwa makanisa na misikiti. Viongozi wa dini pia.
Katika historia ya wananchi kunyimwa haki ya kuabudu, kufungiwa makanisa na misikiti, viongozi wa dini kuvamiwa na kujeruhiwa hadi kwenye makao yao. Sote tumeshuhudia katika siku za hivi karibuni makanisa ya Ufufuo na Uzima ya Askofu Josephat Gwajima ambayo ni zaidi ya 2006 yamefungwa nchi nzima. Wachungaji, maaskofu na waumini hawana sehemu ya kuabudu na sehemu ya kupata huduma za kijamii kama kufunga ndoa, maanake katika makanisa hayo hamna hiyo huduma tena. Wagonjwa kupata huduma ya kuombewa hamna huduma hiyo. Lakini makanisa mengine yako associated na zahanati na shule ambazo nazo kwa vyovyote zitakuwa zimeathirika. Hata pale wa sehemu ya kupata, na hivyo pia wanapata changamoto pia nyingi hata wanapoamua kwenda kwenye makanisa mengine, waende huko wakaenda kumwabudu Mungu. Baadhi ya makanisa nayo yamekuwa yakifuatwa na kufungwa. Sasa haya mambo haya yanatafakarisha na yanasikitisha sana. Kazi moja tu ni kwenda kuyashughulikia. Itakumbukwa pia katika siku za hivi karibuni Padri Charles Kitima, katibu wa Baraza la Maaskofu wa Katoliki TEC, alivamiwa na kujeruhiwa vibaya. Pia itakumbukwa kwamba mashehe nao wamekuwa ni wahanga wa hujuma za kubambikizwa kesi na uhaini na makosa yasiyokuwa na tija. Mambo haya yanapaswa kukoma mara moja. Mambo haya hayavumiliki, mambo haya hayatapata nafasi kabisa katika utawala wangu. Na hapa ninaapa kabisa na kuahidi, nagombea nafasi hii ili ikawe ishara ya kuhitimisha enzi za madharau kwa wawakilishi wa wananchi, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji na mitaa, madiwani na wabunge, kupewa heshima inayostahili, na kamwe hayatakuwepo maneno ya mara hawa wanasiasa. Maana kuna dharau kubwa sana sasa hivi kwa viongozi wachaguliwa, kuanzia mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa mitaa, mwenyekiti wa kijiji, diwani, mbunge. Kuna dharau kubwa sana za kudharauliwa na baadhi ya watendaji wa serikali au na mifumo ya serikali inayoruhusiwa wadharauliwe, na ili washindwe kutekeleza jukumu lao lililoainishwa katika ibara ya 63 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wa Tanzania, kwa mara nyingine, katika uchaguzi wa mwaka 1995 Mwalimu Nyerere alitoa onyo kali kuhusu hali ya rushwa nchini. Alisema na kusisitiza, sasa hivi hali ya rushwa ni mbaya zaidi. Mgombea mtakayemteua lazima wote tumtetee, lakini inatakiwa ukiulizwa swali, huyu atatusaidia kupiga vita rushwa? Jibu litoke ndani ya roho yako, hapana. Sio hapa tu kwamba ndio anaweza. Sasa na nyinyi mnawagombea hapa wa vyama mbalimbali, wakiwekwa hapa kwenye mzani, mgombea wa CCM, mgombea wa ACT Wazalendo, mgombea wa chama vingine na nini na nini, mkiwauliza, je, kati ya hawa nani atakayeenda kuipiga vita rushwa bila suluhu? Ndugu zangu, mwenye macho haambiwi ona, sisi sote ni mashahidi. Je, tunaweza kusema pasipo shaka yoyote ile kwamba mgombea yeyote yule wa CCM hawezi kupiga vita rushwa? Mtakubaliana na mimi kwamba hapana. Lakini je, mkiulizwa, mimi Luhaga Joelson Mpina wa ACT Wazalendo ninaweza kupiga vita rushwa? Mtakubaliana na mimi kutoka ndani ya roho zenu kwamba ndiyo ninaweza. Nimepigana hii vita tangu mwaka 2005. Nimekuwa tried and tested. Nimejaribiwa na nimeshinda. Hili la rushwa kwangu si jambo la hapa tu, si jambo la maigizo, si jambo la mzaha, si jambo la kutiliwa mashaka kwangu. Vita ya rushwa haina suluhu na haina Msalia Mtume. Taifa letu la Tanzania linakwenda kufanya uchaguzi wa nafasi ya udiwani, ubunge na urais wa mwaka 2025. Na vyema kwa wananchi kufanya tathmini ya kina juu ya uadilifu na uzalendo na uwezo wa wagombea wa kumudu majukumu ya nafasi wanazoziomba na kuwepo vielelezo vinavyothibitisha hayo. Ninajua wananchi wa jimbo la Kisesa na Watanzania kwa ujumla maumivu wanaoyapata baada ya kuenguliwa kijana wenu kuwania nafasi ya ubunge wa jimbo la Kisesa. Wengine waliugua na kulazwa, na wengine kuongezewa hata dripu za maji, wengine kuandamana kudai jina lirejeshwe, na wengine kususia kwenda kupiga kura, na wengine kukata tamaa kabisa mambo ya siasa. Wacha machozi hayo yakawe sadaka ya kichocheo cha mageuzi ya mifumo ya kiongozi na mapinduzi makubwa ya uchumi na maendeleo katika taifa letu pendwa la Tanzania. Wahenga walisema baharia mzuri hafunzwi kwenye maji yaliyotulia, bali yenye dhoruba. Ninajua watu wema hufanyiwa kila aina ya hila. Kwenye vitabu vitakatifu, Yusufu alitupwa gerezani kwa makosa ya kusingiziwa. Akina Danieli walitupwa kwenye tundu la simba wenye njaa kali. Hata mitume na manabii, Yesu Kristo na Mtume Muhammad walisulubiwa ili tupate uzima wa milele. Hivyo mambo yote yalifanyika na mambo yote yaliyofanyika na ninayofanyiwa yametengeneza mwanzo mpya wa mapambano ya kupigania mustakabali mwema wa taifa la Tanzania. Ninayo heshima kubwa kukishukuru chama changu cha ACT Wazalendo kunipa nafasi ya kuniteua kuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Aidha, niwashukuru wajumbe wa vikao vya kamati kuu, halmashauri kuu na wajumbe wa mkutano mkuu kunipa kibali cha kupeperusha bendera ya chama chetu kwa maslahi mapana ya taifa letu. Nitakwenda kuinadi ilani ya chama cha ACT Wazalendo nchini kote, ambapo pia naamini wananchi na Watanzania wataunga mkono katika safari hii ngumu lakini yenye mafanikio makubwa, ambapo mimi mbeleni naona mema. Rais wa kwanza mweusi wa Afrika Kusini Nelson Mandela aliwahi kusema, "It always seems impossible until it is done." Ninawaambia inawezekana. Ndugu zangu, siasa za nchi yetu zinapitia nyakati ngumu na mabadiliko ya mifumo ya siasa ya mara kwa mara kuanzia serikali ya awamu ya 4, ya 5 na ya 6. Ninatambua pia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinatekeleza azimio ya no reform no election. Nawapongeza sana, kwani msimamo huo umebadilisha mtizamo wa siasa katika nchi yetu na kuwezesha wananchi na dunia kufahamu kasoro kubwa zilizopo katika mifumo ya usimamizi wa demokrasia na utoaji wa haki. Kwa namna ya pekee nimpongeze sana Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa uzalendo wake usiomithilika wala kuyumba katika kusimamia kila alichokiamini. Nimekuwa naye bungeni, alitoa mchango mkubwa katika mambo mbalimbali hasa yahusuyo utungaji wa sheria na mikataba. Pamoja na changamoto anazopitia, tuko naye bega kwa bega na tunaamini Mwenyezi Mungu hatamwacha kamwe katika harakati anazoendelea nazo za kupigania taifa hili. Na wote watakumbuka hata kipindi kile tukiwa na kina Mheshimiwa Zitto bungeni, ilipoletwa ile kesi ya escrow, bunge siku hiyo lilienda mpaka saa 7. Tukajibu maswali mpaka tukachoka. Aliyesimama kutusaidia ni Tundu Lissu, mpaka tukaenda kutoka na ripoti nzuri sana baadaye, kwa sababu bunge siku hiyo nadhani liliahirishwa kama ni saa 7 za usiku, ambapo sisi wajumbe wa kamati ile tulipashwa tena baada ya bunge kuahirishwa hiyo saa 7 za usiku tuende tena tukakae, na wakaongezwa timu kama ya kina Tundu Lissu kwenda kusaidiana kwenda kutengeneza maazimio ambayo yataingia bungeni kesho saa 3. Huyu mwamba alifanya kazi nzuri sana.
Sisi tunamwombea, tunajua kazi kubwa anayoifanya ni kwa ajili ya Watanzania, na Mwenyezi Mungu ataendelea kuwa naye na hawezi kumwacha kamwe.
Amen.
Ni viombe vyama vyote vya upinzani tuunganishe nguvu kwa pamoja kuitangazia kiama CCM. Tuingie Ikulu na bungeni na huko kwenye mabaraza ya madiwani ili tukarekebishe sisi wenyewe mifumo yote kandamizi ambayo imekuwa ikiatamiwa na CCM kwa maslahi ya wachache. Hawa CCM walioshindwa na wameatamia hii mifumo hawawezi kuirekebisha. Dawa ni sisi kuingia, madiwani wengi, wabunge wengi, na rais sasa Mpina ni siku hiyo hiyo. Mnaanzia jukwaani hapo hapo. Baada tu ya kiapo mnaanza hapo hapo utekelezaji mpaka muondoke pale uwanjani, mengi yametekelezwa. Naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana ndugu zangu wahariri, waandishi wa habari, viongozi wa chama na wananchi wote mliofika hapa katika ukumbi wa Hakainde Hichilema. Pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Watanzania wote walioacha shughuli zao kufuatilia kwa umakini tukio hili, na Mungu awabariki sana. Tumtangulize Mungu mbele, hakuna lisilowezekana. Penye nia, penye nia. Amiri mkuu wa jeshi la Mungu, nisaidie Alfa na Omega katika mapambano haya ili niibuke mshindi na kuapishwa niweze kulitumikia taifa langu. Tumtangulize Mungu mbele, hakuna lisilowezekana, na penye nia pana njia. Amiri mkuu wa jeshi la Mungu, nisaidie Alfa na Omega katika mapambano haya ili niibuke mshindi na niapishwe kulitumikia taifa letu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza. Kulikuwa na tabu kidogo. Unajua unapoandika hotuba kama hii ya matukio.